Habari zenu. Waandishi wa habari nikiwasalimia hamjibu. Sasa ngoja niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo na penyewe hamjibu. Kwa sauti zaidi. Kazi iendelee. Haya. Basi mimi nitakuwa sisomi. Weka hapo. Mambo ni mengi. Haya. Asanteni sana kwa kufika. Nyinyi ni wadau wetu wakubwa sana. Huu ni msimu wa 14 tangu kuna wengine ambao wako humu ndani tangu tunaanza BSS 2006 wanaripoti habari zetu, ninawaona humu ndani, mnajifahamu kina Imelda kina nani wao humu ndani. Kwa nyinyi ni wadau fulani ambao ni muhimu sana kwenye jambo letu hili. Bila nyie hali inaweza lisifike popote. Mungu inshallah akijalia wote naweka kwenye yacht. Kwa hiyo mimi of course sitaji kujitambulisha, lakini Rita Paulsen maarufu kama Madam Chief Judge. Naomba nitambue uwepo wa watu wa BASATA. Wawakilishi wa BASATA wawili wataongea baadaye. Naomba nitambulishe mkurugenzi wa Masoko Tanzania Star Times ambao ndio sponsors wetu kwa muda wa miaka karibu ni minne mitano. Miaka mitano, ambao wametambua umuhimu wa jambo letu, ambaye David Malisa hapa. Naomba nitambue watu ambao tumeshirikiana nao ambao ni NMB, Tarkets, Atisoko, Hard Pro Studio, Village California ambako ndo kambi ilikuwa ya washiriki sehemu fulani kali sana. EAPL Real Estate, au mtakuja kujua jambo lao lilivyo kubwa. EAPL yupo? Aha. Huyu simtaje kwa nini amekaa hapa, ataja kutaja mwenyewe. Big surprise kwenye BSS. Kuna Chillax Barber Shop ambao walikuwa wanapendezesha washiriki wetu na John International Tanzania. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tumeshirikiana, watu muhimu sana ambao ni wadau ambao wamesababisha jambo letu liendelee vizuri bila matatizo. Kwa hiyo all in all napenda kushukuru Mungu kwa sababu msimu huu wa 14 umekuwa ni msimu bora sana. Na nafikiri ni kipindi chetu hichi ni kipindi peke yake East Africa ambacho kimeweza kusustain season 14. Kama mnajua vipindi vikubwa kama hivi vingi vilifeli. Sitaki kutaja majina lakini mnaojua mnavijua vya Kenya, vya wapi. Sisi tume sustain season 14. Japokuwa wanasemaga cheza kwao hutunzwa, sisi sidhani kama tunatunzwa sana. Lakini yes, tumeweza kusustain season 14. Ni sio kitu cha mchezo kwenye watu wanaojua production, wanaelewa kwamba si mchezo. Season zikienda sana sana 2-3 inapotea. Hii sasa ni season 14. Na Mungu akiniweka itaenda hadi season 25 inshallah. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuwaita waandishi wa habari wapenzi wangu ni jambo la kuwajulisha yaliyojiri kwenye msimu huu wa 14. Aha. Kwa hiyo mwaka huu tulifanikiwa kuongeza mkoa mwingine, mkoa ambao ulikuwa ni Kigoma. Kigoma tuliwahi kwenda zamani hizo tukampataga Msechu kule. Tulikuwa hatujaenda muda mrefu. Kwa hiyo moja ya mkoa ambao tulienda, hatukwenda Dodoma lakini tulienda Kigoma na tulifurahia sana kwenda Kigoma. Tulipata washiriki kutoka Kigoma na pia watu walitufurahia sana kwa sababu ni watu ambao wanatufuatilia sana. Na walikuwa na maombi mengi sana kwamba tufike kule. Kwa hiyo tukasikia maombi yao na tukaenda Kigoma. Mikoa mingine tulienda ni Arusha, Mwanza, Mbeya, of course na Dar es Salaam. Msimu wa 14 ulikuwa ni wa faraja sana kwa sababu walishiriki wasichana wengi sana kushinda misimu mingine. Na washiriki ambao walishiriki msimu huu wengi walikuwa nadhifu, walikuwa wanajitambua. Nafikiri sasa hivi watu wameshaanza kuelewa mambo ya utandawazi, mambo ya social media, mambo ya... Kwa hiyo washiriki ambao wamepitia mwaka huu ni washiriki ambao kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kwa majaji tuchague nani, tuache nani, tumchukue nani, ilikuwa very tough. Lakini kama mnavyojua kila mkoa Tunachukua washiriki watano tu. Kwa hiyo kuna mikoa ililazimika tuchukue zaidi ya watano. Kuna mkoa ambayo tulichukua wachache, lakini nafikiri ni mkoa wa Mbeya tu. Lakini mikoa mingine tulibidi tuzidishe kwa sababu watu walikuwa ni wakali sana. Tuwape nafasi wasogee, waonekane mpaka hapo watakapofikia kwenye fainali, au wengine wakitoka wanajua kabisa kwamba hii platform inawasaidia kuonekana na kuonyesha vipaji vyao in one way or another. Vichekesho vilikuwa ni vingi sana. Kwa kweli tulienjoy sana msimu huu, tulienjoy sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba ulikuwa na baraka msimu wa season 14 ulikuwa ni msimu wa baraka sana. Ajira zilijiongeza kwenye shughuli zetu, watu tumejiongeza technically na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kupitia usaili wa msimu huu tumeweza kuona vijana zaidi ya 5700, almost vijana 6000 wamepita kwenye usaili wetu, ambavyo kama mnajua kuna mwaka hatukwenda mikoani ambao tulifanya All Stars. Kwa hiyo turn up ilikuwa ni turn up nzuri sana. Kwa hiyo tumegundua kwamba bado watu wanapenda hichi kipindi na wanatufuatilia sana. Kwa hiyo turn up ilikuwa almost watu 6,000 7,000 vijana. Kwa hiyo sasa tunaenda kufikia kwenye top 6 eh? Nafikiri kama mnafuatilia vipindi bado mchakato unaendelea. Mchakato unaendelea na ni kawaida huwa tukienda kufikia finali tunachukua top 5. Lakini watu ni wakali sana, tumeshindwa kutoa top 5. Tunaenda tumeongeza tena. Kwa hiyo tunaenda na top 6 all the way finali. Kutokana na ubora wa washiriki. Ni ngumu sana kutoa watu. Inaleta simanzi, inaleta hasira, ugomvi. Ugomvi ni real kwa sababu huyu anasema hivi, kwa sababu wote ni wazuri sana sana. Kwa hiyo this time around hatuendi top 5, finali tunaenda top 6 again because they are really really good. Kwa hiyo ndio hivyo. Nafikiri leo nataka niwaambie pia zawadi mapema kabisa. Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 20 taslim. Nitaje zawadi nyingine au sitaje? Haya. This time around mshindi atapata kiwanja cha kujengea nyumba. Kiwanja cha square meter 500. Cha ukweli, si mtakuja kukipiga picha, nafikiri sijui kipo hapo. Haya. Kwa hiyo watakaofuatia kuna milioni 3 taslim, kuna milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo hapa tunawasihi watu wengine ambao wanaangalia hichi kipindi na wana washiriki wao wanawapenda, wakipenda kuja kutoa zawadi siku ya fainali, wanaruhusiwa kututafuta na kupanda jukwani na kumzawadia mshiriki yeyote ambaye wanaona wanampenda, ambaye labda wanahisi sisi hatujampenda. Kwa hiyo ruksa, mtu yote anapenda mshiriki fulani, anataka kumpa zawadi fulani, atapanda jukwaa pale, auze sura, atoe zawadi. Kwa hiyo nisiongee sana. Sababu ya kualika hapa leo ni kuwatangazia finali za BSS Season 14. Season 14 kama tulivyosema, mtaji wako, kipaji chako, mtaji wako. Na ndio maana tumeingiza zawadi kama viwanja na kutaka watu wengine waweze kutoa zawadi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hapo mtu anaenda kuondoka na mtaji kwa ajili ya kipaji au la. Kiwanja, hela taslim, ashindwe yeye. Sijui naelewa. Kwa hiyo kauli mbiu yetu mwaka huu ilikuwa ni kipaji chako, mtaji wako. Na kupitia Bongo Star Search tumeshaona watu wengi ambao wamebadilisha maisha yao kwa kutumia vipaji vyao. Wengi sana in one way or another. Kwa hiyo kauli mbiu yetu imefanya vizuri na tuna mategemeo makubwa sana na washiriki walioshiriki mwaka huu. Na kama unavyojua sasa hivi tuna digital platforms na vitu kama hivyo, tayari watu wakishatengeneza nyimbo zao zinaenda kwenye digital platform, mtu anaanza kujipatia maokoto madogo madogo. Juhudi zake zinaweza kumpeleka parefu zaidi. Sisi tuna invest kumpeleka sehemu Na yeye anabidi ajiongeze kujifikisha sehemu kubwa zaidi. Sehemu kubwa tunakuwa tumeshafanya sisi. Kwa hiyo leo niseme tu kwamba ni siku nzuri ambayo nawatangazia finali. Finali za Bongo Star Search itakuwa tarehe 27 mwezi huu Januari. Na finali zitafanyika pale Warehouse ambayo ilikuwa Next Door Arena zamani tarehe 27. Jamani, msisahau tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni tutakuwa na red carpet, watu kuvaa kuvalia, tuna show yetu ni live kama kawaida. Kwa hiyo tunashauri watu watokele, waje wamependeza sana tu. Hapo kwenye red carpet kutakuwa kuna ma surprise surprise hapa na pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio sababu kubwa ambayo nimewaitia hapa ni kutangaza finali, na najua nyinyi ni wadau, lazima mtakuwemo ndani mmejaa tele kwa sababu nyinyi ni wadau, nimeshawaambia. Haya. Maduka ambayo yatauza tiketi itakuwa ni Star Times, maduka yote ya Star Times, Atisoko Mlimani City, Atisoko Mikocheni, Kitambaa Cheupe Sinza, Palm Village Mikocheni, Warehouse Masaki pale pale kwenye ukumbi. Lakini pia unaweza kununua kwenye Nilipe app ambayo tayari sasa hivi tiketi zinauzwa, tena zinauzwa haraka kweli kweli. Kama mtu ambaye anataka kununua kwenye Nilipe app anunue sasa hivi, sije kapata ile sold out. Tunakukwenda zinaenda fast sana kwenye Nilipe. Kwa hiyo kupata kitu cha sold out no good. Si ndio? Na Shishi Food. Shishi Food pia tiketi zinapatikana pale kwa Shishi Baby, jaji mwenyewe. Kwa hiyo pale pia zinaenda haraka sana. Kwa hiyo tena sasa naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wangu ambao ni Star Times aweze kuwasalimia na kuongea mawili matatu. Lakini habari kuu ndio hiyo kutoka kwangu mie kwamba tarehe 27 January, Warehouse, the Arena, next door ya zamani,